Historia ya Ukristo sehemu ya 12. Zama za kati za mamlaka ya askofu mkuu wa Roma, Early Medieval Papas. Mji wa Roma ulihusishwa moja kwa moja katika mtikisiko na uharibifu wa vita vya peninsula ya Italia mwanzoni mwa zama za kati. Mfalme Justinian wa kwanza alijaribu kuimarisha mamlaka ya kifalme huko Italia dhidi ya mfumo wa Gothic wa kiaristokrasi. Matokeo ya kampeni yake hayakufanikiwa na jimbo la ufalme lilianzishwa huko Ravenna ili kusimamia Italia, ingawa ushawishi wa mamlaka ya kifalme yalikuwa na ukomo wake. Hata hivyo, kudhoofishwa kwa nguvu za peninsula kulisababisha uvamizi kutoka kwa Lombards na matokeo yake Papa alijikuta akiulisha mji kwa kuwapa nafaka kutoka katika mashamba ya kipapa, akasaini mikataba na maofisa wa vita wa Lombards na kuwalipa fedha ili waulinde mji wa Roma. Na Papa alipozidiwa kabisa, alikodi wanajeshi ili kuulinda mji. Hatimaye kushindwa kwa mfalme wa Rumi kutoa msaada kwa mji wa Roma kulipelekea Papa kutafuta msaada kutoka vyanzo vingine, hususan kutoka Ufaransa. Kwa kuwa mji wa Roma ulisifika kama makao makuu ya kanisa, lakini pia makao makuu ya uongozi wa kiserikali wa Papa aliyoachiwa na Constantine katika zile zama za Nicene Creed, basi kilichotokea ni kwamba Papa alitumia jeshi lake na kutafuta msaada ili kuhakikisha anayalinda makao makuu ya Roma ambayo yalikuwa yanajulikana kama ni makao matakatifu, lakini pia ni sehemu ambako kulikuwa kuna serikali iliyokuwa ikiongozwa na askofu mkuu wa Roma. Mwamko wa Carolingian kilikuwa kipindi cha uamsho wa kimaarifa na kiutamaduni mwishoni mwa karne ya 8 na mwanzoni mwa karne ya 9, wakati wa utawala wa mfalme Charlemagne na Louis Thepos. Kulikuwa kuna ongezeko kubwa la uandishi, usanifu wa majengo, falsafa, sheria, liturujia na usomaji wa maandiko. Wakati huu pia ulimwengu ulishuhudia maendeleo ya Carolingian, mwanzilishi wa herufi ndogo za maandishi na kuboreshwa kwa Kilatini ambayo kabla ya hapo ilikuwa ikitofautiana na yenye kubadilika badilika. Ili kutatua matatizo ya ujinga miongoni mwa viongozi wa dini, Charlemagne alianzisha mashule na kuwaalika wasomi mbalimbali kutoka Ulaya yote kuja katika hizo shule kama vile Theodore Paul the Deacon. Hawa wote waliitwa kama wakufunzi na wasomi ili kuleta elimu katika zama hizi za kanisa ambapo dola ya Rumi ilikuwa imekwisha kuanguka na hivyo mamlaka ikahamia kwa askofu mkuu wa Roma ambaye sasa alijikuta akianza kuendesha serikali na jeshi na kuingia katika mapambano ya vita ili kuulinda mji wa Roma. Kanisa la zama za juu za kati au High Middle Ages, ambayo ilikuwa ni kati ya mwaka 800 mpaka mwaka 1400 wakati wa matengenezo. Naomba nikurudishe nyuma kidogo ili tujikumbushe zama ambazo zimekwisha kupita katika historia ya Ukristo. Tulikuwa tuna zama ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Early Christian Church, ambayo ilianza mara tu baada ya Yesu Kristo kusulubiwa msalabani na kupaa kwenda mbinguni mwaka 33 AD, ambapo Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa mitume ambao alikuwa akitembea nao. Kanisa hili liliitwa Apostolic Church, Nalo lilidumu kwa muda mpaka pale ambapo ilipofika mwaka 100 AD, ambapo mitume wote wa Yesu walipofariki, wakabaki maaskofu waangalizi ambao waliachwa na wale mitume wa Yesu. Zama za kanisa katika nyakati hizi za mwanzo za Early Christian Church zikahama kutoka kwa Apostolic Church zikahamia katika Post Apostolic Church, kanisa baada ya mitume, ambalo lilianza kadiri ya mwaka 102 AD mpaka mwaka 325 AD. Na ulipofika mwaka 325 AD, zama za mabadiliko katika mtaguso mkuu wa Nicaea, ambapo Mfalme Constantine aliwaita maaskofu wote waliokuwa wakiongoza kanisa katika dola yake na kutengeneza kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Nicene Creed. Nicene Creed, kama hauifahamu, ipo sala moja ya kanisa Katoliki inayoitwa Kanuni ya Imani. Kanuni ya Imani ilitungwa katika mkutano huu, na kanuni ya imani ilitungwa kwa sababu inasema nasadiki kwa Mungu mmoja. Na kanuni hii ya imani ambayo ilitungwa ilikuwa ni dhidi ya Arius ambaye alikuwa akipinga Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, na hivyo kusema kwamba Yesu Kristo hakuwa Mungu. Hivyo katika mkutano huu wa mwaka 325 waliweka msimamo kwamba watakuwa na kanuni ya imani ambayo mpaka leo imebaki kuwa kanuni ya imani kwa kanisa la Orthodox pamoja na kanisa la Roman Catholic. Na waumini hukiri imani hii ili kuhakikisha hawajatoka nje ya mkataba wa mkutano wa Nicaea na ile kanuni ya imani ya Nicaea. Kutoka mwaka 325 wakati wa Nicaea kulitokea mabadiliko mengi sana hapo katikati kama jinsi ambavyo tumekwisha kuyaeleza, na mabadiliko hayo yalipelekea kurekebisha, kuhakikisha Ukristo unaendelea kudumu bila kutawanyika. Toka mwaka 325 mpaka mwaka 476 dunia ikashuhudia anguko kubwa la dola ya Rumi na kusambaratika kabisa, na hivyo kugawanyika kutoka katika falme ndogo ndogo kama vile Ufaransa, Italia. Dola ilisambaa kabisa ikaisha kutoka Italia, Ufaransa, Uingereza na hayo yote. Unaposoma kitabu cha unabii wa Daniel ndipo unapopata zile falme 10 zilizogawanyika kutoka katika ufalme huu wa dola ya Rumi, na falme hizi zilivyokuwa zinatawanyika hapo pia katika lile jimbo la Roma ambalo tulikuwa tunaona kwamba askofu aliachwa pale akaachiwa na hazina, ndipo walipopata nguvu sasa ya kuwa wao kama wasimamizi wa serikali ile, na wakaanzisha serikali ya Vatican. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni zama za Nicene Creed kutoka ndani ya Post Apostolic Church. Lakini baada ya hapo, baada ya anguko la dola ya Rumi mwaka 476, tunashuhudia sasa kanisa la zama za kati ambalo lilidumu kuanzia mwaka 476 mpaka mwaka 800. Kanisa hili la zama za kati liliendelea mpaka wakati wa kanisa la zama za juu za kati au lililojulikana kama kanisa la High Middle Ages. Kanisa hili lilidumu kuanzia mwaka 800 mpaka 1499. Tukirudi nyuma pia, zama hizi wakati wa anguko la dola ya Rumi mwaka 476, hapo katikati dola ya Rumi ilipodondoka, ndipo tunashuhudia kuimarika kwa uongozi au mamlaka ya askofu mkuu wa Roma ambaye sasa alichukua sehemu ya ile dola ya Rumi iliyoanguka na kuendeleza zile harakati za Ukristo, lakini kuhakikisha anaimarisha siasa katika eneo lake. Na hivyo kuanzia mwaka 538 Mpaka mwaka 1798 mamlaka ya kanisa kuu la Roma pamoja na askofu wake aliyejulikana kama Papa ilikuwa ni kubwa na yenye kutiisha mamlaka nyingine zote zilizokuwa duniani, kwa sababu sio tu walimwamini kama kiongozi wa dini, lakini pia walimwamini kama kiongozi wa kitaifa. Hivyo kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuwa na kofia zote mbili, alipewa heshima na wafalme wote mpaka pale Ufaransa ilipoasi mwaka 1798, ambapo jemedari mkuu wa Ufaransa aliyekuwa anaitwa Berthier akiwa ametumwa na mfalme wa Ufaransa aliyekuwa anaitwa Napoleon, alienda akamkamata Papa katika kiti chake cha enzi kule Roma na kumchukua kizuizini Ufaransa, ambapo alifia kule kizuizini. Kutokea hapo ndipo sasa kila serikali ikawa inajitegemea bila kutafuta mashauri kutoka kanisa kuu la Roma. Hebu sasa tuangazie katika historia kanisa la High Middle Ages lililoanza mwaka 800 mpaka mwaka 1499. High Middle Ages ni kipindi kilichoanza tangu kutawadhwa kwa Charlemagne mwaka 800 kuwa mfalme hadi mwishoni mwa karne ya 15, wakati ambapo ulimwengu ulishuhudia kuanguka kwa dola ya Konstantinopo kule mashariki mwaka 1453, kukoma kwa vita ya siku 100 mwaka 1453, kugunduliwa kwa ulimwengu mpya, yaani bara la Amerika na Mwingereza aliyejulikana kwa jina la Christopher Columbus, na baadaye hapo kuibuka kwa Uprotestanti mwaka 1515 ulioanzishwa na Radical Reformers kama vile Martin Luther, Zwingli, Calvin na wengineo. Ingawa kufikia mwaka 800 Ulaya Magharibi ilikuwa ikikataliwa na wafalme wa Kristo, Ulaya Mashariki iliendelea kuwa eneo la shughuli za kimishonari. Kwa mfano, katika karne ya 9 Mtakatifu Sirili na Methodius walifanikiwa kufanya umishonari katika eneo kubwa sana huko Ulaya Mashariki miongoni mwa watu wa Slavic, akitafsiri Biblia na liturujia kwa lugha ya Slovenia. Kubatizwa kwa Kiev mwaka 988 kulisambaza Ukristo huko Urusi na kuanzisha Ukristo kwa watu wa Ukraine, Belarus na Urusi pia. Katika karne ya 9 na 10, Ukristo ulifungua njia huko mashariki kwa Ulaya. Uinjilishaji wa watu wa Slovenia ulianzishwa na mzee wa kanisa kutoka Byzantium aliyeitwa Mzee Pontius. Mfalme wa Byzantium Michael watatu alimchagua Sirili na Methodius akijibu ombi kutoka kwa Rastislav, mfalme wa Moravia, aliyewataka wamishonari ambao wangewahudumia wa Moravian kwa lugha yao wenyewe. Ndugu hawa wawili waliongea lugha ya asili ya Waslovakia na waliweza kuitafsiri Biblia na vitabu vingine vingi vya maombi, na kadiri tafsiri ilipoandaliwa ilinakiliwa na wazungumzaji wa lugha nyingine na kuzaa chotara ya lugha ya kanisa la Slovenia. Bulgaria ilitambulika rasmi kama jimbo la Konstantinopo mwaka 945, Serbia mwaka 1346 na Urusi mwaka 1589. Hata hivyo, mataifa yote haya yalishaongolewa mapema kabla ya hizo tarehe. Wamishonari waliofanya kazi mashariki na kusini mwa Slovenia walifanikiwa sana kwa sababu walitumia lugha ya asili ya wakazi na sio Kilatini na Kigiriki kama walivyofanya mapadre wa Roma. Kuongoka kwa Wahispania wa Bulgaria.
Methodius alielekea Serbia na kuwaongoa wafuasi wa kwanza walioitwa Mtakatifu Clement na Mtakatifu Naum, ambao walitoka miongoni mwa maafisa wenye vyeo wa serikali, na Mtakatifu Angelas walirudi Bulgaria na kukaribishwa na mfalme wa Bulgaria Tsar Boris wa kwanza, ambaye aliona liturujia ya Kislovania kama njia ya kukabiliana na Kigiriki kilichokuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika nchi. Kwa muda mfupi, wafuasi wa Cyril na Methodius waliweza kuandaa na kuwaeleza makasisi wa Kislovania kuandika alfabeti za Glagolitic na aya za Biblia, ambapo mwaka 899 Bulgaria ilimfukuza padre wake wa Kigiriki na kutangaza lugha ya Slovenia kama lugha rasmi ya taifa kwa serikali na kanisa. Kuongolewa kwa Rus. Kuongolewa kwa Bulgaria kuliwezesha uongofu wa watu wa mashariki wa Slovenia wanaojulikana kama watu wa Rus. Watangulizi wa Belarian, Urusi, Ukraine. Mwanzoni mwa karne ya 11, wapagani wengi wa ulimwengu wa Kislovania ikiwemo Urusi, Bulgaria na Serbia walikuwa wameongolewa kuwa Wakristo wa Byzantium. Tukio la pekee lililowezesha uongofu wa watu wa Urusi ilikuwa kubatizwa kwa mfalme aliyekuwa anajulikana kama Vladimir of Kiev mwaka 989 katika tukio ambalo alimuoa binti mfalme wa Byzantium Anna, ambaye alikuwa dada wa mfalme wa Byzantium Basil wa pili. Leo kanisa la Orthodox la Urusi ni kubwa kuliko makanisa yote ya Kiorthodoksi duniani. Hadi kufikia hapa tumeona zama za kanisa la High Middle Ages ambalo lilianza mwaka 800 mpaka mwaka 1499. Ilipofika mwaka 1500 dunia ilishuhudia mtikisiko mwingine wa Sikhism kutoka kwa yale makanisa matatu ya awali yaliyopasuka kutoka kwenye Ukristo uliokuwa umeachwa na mitume, yaani kanisa la Armenia, kanisa la Orthodox na kanisa la Roman Catholic. Ulipofika mwaka 1499, Martin Luther aliutikisa tena ulimwengu, ambapo aliandika sababu 95 zilizokuwa zikipinga uongozi wa kanisa Katoliki, yeye akiwa kama kasisi wa kanisa Katoliki, na sababu hizo aliziandika katika mlango. Mojawapo ya sababu hizo za Martin Luther ilikuwa ni kupinga zoezi la kadi za msamaha zilizokuwa zimetolewa na kanisa, kwamba mtu anapokuwa ametenda dhambi basi atoe fedha ili akanunue kadi ya msamaha na kusamehewa. Martin Luther alisema kwamba msamaha wa Yesu Kristo unapatikana bure kwa njia ya neema na si kwa njia ya kufanya matendo yoyote ambayo yeye aliyaita kama salvation by works au kuokolewa kwa njia ya matendo, bali yeye akasema wokovu unapatikana kwa njia ya neema, na akasema salvation by grace. Kwa kusoma Biblia na kuipitia mara kwa mara, aligundua makosa kwa mujibu wake 95, akayaorodhesha, akayabandika katika mlango wa kanisa la Roma kule Ujerumani, na hapo ndipo ukatokea mpasuko mkubwa ambao leo tunashuhudia kuibuka kwa kanisa la Lutheran. Kwa kuwa muda wetu umeisha katika vipindi hivi, hatuna tena uwezo wa kuendelea kuwa pamoja nawe katika historia hii. Ikiwa unataka mwendelezo wa kuona jinsi ambavyo Ukristo uliendelea baada ya kuibuka kwa Uprotestanti, nikualike uwe ukiingia katika akaunti yetu ya YouTube ambayo inaitwa Rombo Mission TV, na ukishafika huko andika kipindi kinachoitwa Documentary, na katika kipindi hicho cha documentary utakuta historia hii yote ambayo tumekuwa tukiitoa hapa, na si hii tu, utakuta historia mbalimbali zinazohusiana na Ukristo, unabii na Injili. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Nikutakie kila laheri.
Unapoendelea kutafakari maneno haya. Lakini kumbuka, wokovu ni gharama. Kupata wokovu si lele mama. Inahitaji kupambana, kwa maana ni vita kati ya falme wa giza na ufalme wa nuru. Na hivyo ikiwa utashikamana na Yesu Kristo katika maisha yako, utaokolewa. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wako Mchungaji Julius Temba niliyekuwa nikikuletea masomo haya ya historia ya kanisa la Kikristo. Ukitaka kunipata unaweza ukaandika namba zifuatazo: 0767971099 au kwa Airtel namba 0787971099. Unaweza pia ukanitembelea katika ofisi yangu kama mchungaji katika maeneo ya Mabandani karibu na kanisa Katoliki, hapo chini kupita benki kidogo tu utanikuta hapo ofisini katika maeneo ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki unaponifuatilia, lakini kumbuka napatikana katika mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Julius Temba, lakini Instagram pia kwa jina la Julius Temba. Usisahau pia napatikana katika Twitter kwa jina hilo hilo la Julius Temba. Ninakutakia wakati mzuri kwa sasa, mpaka tena hapo Mungu atakapojalia, ikiwa ni mapenzi yake, tuonane kwa nyakati nyingine za kimafundisho. Ni kuombee heri ya Bwana na kukuaga kwamba dumu katika kumtegemea Yesu Kristo nawe utaokolewa. Mpaka hapo, bye bye.